Hapa leo tuko kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja ambapo tunatoa, tuko kwenye mwezi wa 10 au mwezi wa Oktoba, ambao mwezi huu ni mwezi wa uelewa wa kensa ya matiti duniani. Kwa hivyo sisi ZOP ni memba wa jumuiya zinazopigana na maradhi ya kensa duniani. Kwa hivyo huwa tunafanya zoezi kama hili. Zoezi hili hasa ni kuwafundisha wanawake namna ya kujichunguza wenyewe kensa za matiti, ili mtu akipata tu zile dalili awahi kukimbilia hospitali. Lakini pia huwa tunajaribu kuangalia na vile vichochezi ambavyo vinaweza kupelekea kensa. Kwa hivyo utaona watu pia wanapimwa sukari, watu wanapimwa uzito kulingana na urefu, kwa sababu ukinenepa pia mafuta yale yanawezekana ikaja ikawa ni chanzo cha kupata kensa sehemu tofauti za mwili wetu. Kwa hivyo ndio maana unaona kambi hii inajumuisha mambo ya kensa za matiti, inapima lakini sukari, inapima pressure, inapima na uzito kulingana na urefu wa mtu, ili uambiwe umezidisha kilo ngapi. Wale wanaotafuta diet kwa mfano, hii ndio the best place ya kuja, kwa sababu ataambiwa kiuhakika sa kutokana na urefu wako, uzito wako uwe kilo fulani. Kwa hivyo unapata kitu cha uhakika. Na sisi kwa hapa kila mwaka tunafanya, kila mwezi wa Oktoba tunafanya siku tatu zetu hapa kwa sababu ya watu wa mjini zaidi. ZOP kikawaida huwa inaenda mashamba kila mwezi mara moja, mashamba tofauti. Kwa hivyo wao wanapata, na watu wa mjini tumewawekea hizi siku tatu kwa mwaka kwa ajili ya mambo kama haya. Hizi huduma zote zinazotolewa ni bure, na tunajaribu sana kuambizana, kukumbushana kuwa kufanya screening ndio jambo zuri. Usisubiri mpaka maradhi yamekupata ndio ukakimbilia hospitali, au ndio Mungu kakujalia mtihani wa kupata yale maradhi, basi yachunguze, yapate mapema. Ukiona tu zile dalili utakazoambiwa, unajua hapa bora nina wasiwasi, unaenda hospitali. La kutilia nguvu zaidi ni kuwa wanaume wasione tabu kuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu mume, ikiwa tatizo la mke, mume atatusaidia kumkumbusha ule mume mkewe. Umejipima mke wangu? Kwa sababu wale madaktari wanawaambia ujipime, ujijue, kujichunguza mwenyewe titi lako kila unapomaliza period siku tatu. Sasa ikiwa mume naye anajua, inakuwa rahisi. Au mume imetokezea akamuona mkewe siku moja, mbona unakuona kama una kibuje? Inakuwa rahisi kumkumbusha, mbona kule tuliambiwa kwa ukifanya kibuje tuende hospitali kikaangaliwe, pengine sio kensa, pengine kensa, lakini sisi wenyewe hatutajua. Kwa hivyo katika jambo linalonifurahisha zaidi mara hii kwenye kambi hii ni kuwa kina baba tumekuwa wengi, na kushukuruni sana kwa hili. Lakini msiende kwenye pressure na nini tu. Baba pia aseme nataka kukaa hapa nizisikie hizi dalili. Akitoka pale apewe kile kibroshua tulichokitengeneza. Akienda nyumbani, hata kama mke hakupata nafasi, ambie mke wangu naona hizi. Kila baada ya muda muulize, vipi umejiangalia? Hapo ndo tutafanikiwa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.